Yawe wamenye Igorogota, ayo niyo yatumye mbaho, ayo niyo yanyogeje ibyaha, ayo maraso yangiriye umumaro. Amaraso yawe wamenye Igorogota, ayo niyo yatumye mbaho, ayo niyo yanyogeje ibyaha, ayo maraso yangiriye umumaro. Uruwera Nyiringabo, Uruwera Mukiza, Uruwera mw'isi no mw'ijuru, Uruwera ntawuhwanye nawe. Uruwera Nyiringabo, Uruwera Mukiza, Uruwera mw'isi no mw'ijuru, Uruwera ntawuhwanye nawe. Suko nari mwiza cyangwa umunyabwenge, sinari mugufi cyangwa muremure, suko nari munini cyangwa se ndi muto, iyo ureba kimwe muri byo njye mba narasigaye. Suko nari mwiza cyangwa umunyabwenge, byatuma uhaguruka ku ntebe yawe y'icyubahiro, ugasiga ubwiza wari ufite uri umwana w'ikinege. Oya, oya, n'urukundo wankunze. Uruwera Nyiringabo, Uruwera Mukiza, Uruwera mw'isi no mw'ijuru, Uruwera ntawuhwanye nawe. Uruwera Nyiringabo, Uruwera Mukiza, Uruwera mw'isi no mw'ijuru, Uruwera ntawuhwanye nawe. Iyo nibutse ineza y'Umukiza, nkibuka urukundo Yesu yankunze, bituma nshira hejuru icyubahiro cye, nkavuga nti Kristo uruwera, Uruwera Nyiringabo, Uruwera Mukiza, Uruwera mw'isi no.
Endelea kunyanyua mikono yako juu kwa Kristo. Unavyoambia nyanyua mikono juu, sio unamuinulia mwanadamu, unamuinulia Yesu. Tunataka tumwambie Yesu aseme kwa ajili ya viongozi wetu. Ndio maana akasema sema na viongozi wetu. Hebu jiachie kwa Bwana, mwambie tu aseme kwa ajili ya viongozi wa nchi, wawe na upendo wao kwa wao, wawe na mshikamano wao kwa wao, wapendane wao kwa wao. Achilia damu ya Yesu kwenye vile viti vya viongozi, ili neema ya Kristo ikatembee ndani yao, amani ya Kristo ikatawale mioyo yao, ili anavyotuongoza na wapendane. Mawaziri wa bunge, rais wa nchi, makamu wa rais, waziri mkuu, wapendane wao kwa wao, maana amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ile upendo ya Yesu ikitawala mioyo yao, hata na sisi tutaongozwa katika pendo, maana yeye Yesu ndio msingi, ndio msingi ya nchi. Liitie damu ya Yesu, liitie damu ya Yesu, liitie damu ya Yesu serikali ya nchi, liitie damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kushinda ya kweli. Liitie damu ya Yesu. Kataa roho ya mapigano, kataa roho ya matukano, kataa roho zote ambayo inaweza ikasababisha wao kwa wao wasipendane, wao kwa wao wasishirikiane, watie wapate kupendana, lakini nenda kwa pamoja. Liitie damu ya Yesu. Ukifikiri rais na ubunge kama ana upendo, hii nchi itaongozwaje? Kama wao kwa wao ana upendo, achilia damu ya Yesu itakayesafisha mioyo yao. Atang'oa moyo wa jiwe, ataweka moyo wa nyama inayetii neno la Bwana. Maana amesema anaongozwa na Roho ndiyo wana wa Mungu. Sema neno juu ya nchi, maana amani tuliyekuwa nayo si kwa nguvu zetu wala si kwa maarifa yetu, bali ni kwa damu yake. Hiyo damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kila mahali ambao unajua, kupitia taarifa habari, kupitia runinga, kupitia magazetini, kupitia mahali popote, achilia damu ya Yesu kwenye taarifa habari, achilia damu ya Yesu kwenye habari ya magazetini, achilia damu ya Yesu. Habari tutakavyosikia, tusikia habari ya upendo na amani na uchumi yetu ikae salama. Achilia damu ya Yesu. Rais na hata wa viongozi wengine wapendane, washirikiane kwa damu ya Yesu, maana tutaongozwa na chama, tutaongozwa na Roho ya Bwana, tutaongozwa upendo wa Yesu, kama alivyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tangana na hiyo pendo la Yesu katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana umefanya na umetenda. Nyosha mkono kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, nyosha mtu wa Mungu mkono wako kwenye madhabahu. Ombe mkurugenzi wa Safina Radio na mwenzi wake na watoto wake. Tamka neno juu yake, usitulie. Tamka neno juu yake, takie afya njema, takie nguvu, takie mafunuo, takie uweza, maana ni kwa neema yako tu ndio maana tuko mahali hapa. Tamka jambo, tamka neno juu yake. Karabasaka, tamka, tamka neno juu yake. Karabasaka, endelea kunyosha mkono kwenye madhabahu, waombee watumishi wa Safina Radio, tamka neno juu yao, wa kike na wa kiume, tamka, tamka baraka juu yao, tamka afya juu yao, tamka neema juu yao, tamka mafanikio na kwa mafunuo, ili kanisa lake tuenende sawa sawa na mapenzi yake. Tamka hata kwa Mafunuo, Mungu aendelee kuwafunulia mafunuo. Watu wanaimba sifa, watu wanaohubiri. Tamka jambo juu yao, tamka neno, tamka chochote ambayo Mungu amekupa utamke. Tamka mtu wa Mungu, Bwana Yesu ndiye anaifanya kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana unafanya. Tamka neno, sio imba sifa, sio kila kiongozi anaongoza sifa na watoto na watu wake kwa jina la Yesu naongoza sifa. Tamka neno juu yao watakavyo sifa na kuabudu. Uwepo wa Bwana ishuka hapa hapo, na uponyaji ishuka hapa hapo, na baraka za Bwana ishuka hapa hapo. Tamka jambo kwa ajili ya mtumishi watakavyosimama leo. Tamka hata roho za malipizi Mungu amtumie atakavyo, sio tutakavyo sisi, atakavyo Mungu. Wakamate kinywa chake, wakamate nafsi yake, wakamate fahamu yake, kila atakavyotamka watamke neno la Bwana juu ya kila mmoja, waponywe, waweke huru kwa damu ya mwana kondoo. Asante Yesu, weka ibada ya siku ya leo mikononi mwa Bwana, weka hata naye jiweke mbele za Bwana, jiweke nawe, mwambie Baba, sitaondoka kama nilivyokuja. Mwambie Bwana, mwambie tatizo lako yote. Bwana amesema, njooni ninyi wote msumbukao naelemewa na mzigo, na mtapumzisha. Mwambie sitaondoka na hiyo mizigo na haja yote, natembea na wewe. Mwambie natembea na wewe, mwambie natembea na wewe. Arabasakoriabasaida. Yesu asante, asante Yesu. Shangilie Yesu, mtu wa Mungu, shangilie kwa nguvu, shangilie yeye.
Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya! Tumshangilie tena Bwana kwa vigelegele. Tunaomba tukae. Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango ule wa 22 mstari wa 4 na kuendelea. Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 4 na kuendelea. Biblia kubwa ni ukurasa wa 341. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno linasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbingu ikasukasuka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawasha nayo. Mstari wa 10, alizinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, alionekana juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza hema zake za kumzunguka, makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni, toka mwangaza uliokuwa mbele zake. Makaa ya moto yakawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Akapiga mishale akatawanya, umeme naye akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa kwa kukemewa kwake Bwana, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake Bwana.